Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. At-tamassuku bisunnati sa'adatun wa falah, kushikamana na sunna ndiyo uzuri na mafanikio duniani na akhira. Kisha akasema Sheikh Al-Allama Muhammad Abdul Wahhabi Al-Wasabi Al-Abdali Al-Yamani rahimahullahu ta'ala, fala budda min tilawati al-Quran, kwa hiyo hapana budi kuisoma Quran, wa min tadabburihi, na kuizingatia kwake, wa min al-amali bihi, na katika kuifanyia kazi Quran. Limadha Quran? Kwa hiyo tunasema hivi, tunahimizana katika Quran. Al-Quranu al-azim huwa ra'sul ulum, Qurani tukufu ndiyo mama wa elimu zote. Ukitaka kumuona mtu ni msomi, kumjua mtu ana elimu, hupimwa kwenye Qur'an. Wa huwa asasul ulum, nao ndio msingi wa elimu zote. Wa huwa asasul ilmi, naye ndiyo kile kiini au asasi, msingi wa ilmu. Wakadhalika sunan an-nabawiyya mufassiran lilquran, na vile vile sunna za mtume ni zenye kuifasiri Qur'an. As-sunnatu mufassira lilquran, sunna ni yenye kufasiri Qur'an. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, walan yatafarraqa hatta yarida alayya alhawd, na wala havitotofautiana hivi viwili Qur'ani na sunna mpaka vitaponijia katika hodhi, vitapokuja katika hodhi. Alquran was sunna la yaftariqani, Qur'ani na sunna vifarikiani, kama baadhi ya watu wanavyodhani kwamba unamwambia hadithi ya mtume anakwambia hii sunna tu, sunna tu, au wengine wanajiita Qur'aniyuna, wanasema wao hawataki mambo ya dhaifu na sahihi, wanatosheka na Qur'ani tu, hawataki hadithi. Walan yatafarraqa hatta yarida alayya alhawd. Qala, mtume akasema, ala wa inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, tambueni hakika mimi nimepewa Qur'an na mfano wake pamoja nayo, wa mithlahu ma'ahu, na mfano wake pamoja nayo as-sunna. Kwa hiyo kama vile ambavyo Allah alivyomteremshia mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'an, pia akampa sunna. Ni matamko yake mtume, ni matendo yake mtume, ni jambo kufanywa mbele yake akaliridhia. Qala, akasema, walan yatafarraqa hatta yarida alayya alhawd, na wala havitotofautiana vitu hivyo viwili mpaka vitaponijia kwangu mimi katika hodhi, hodhi la siku ya Kiyama. Fala budda min al'amali bilkitabi wassunna. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna budi kuifanyia kazi Qur'ani na Sunna, walimanu bihima, na kuviamini vitabu hivyo viwili au kuamini kitabu hicho cha Qur'ani na Sunna za Mtume, walamalu bihima, na kuvifanyia kazi. Wala budda aidan min tadabburihima, na wala hakuna budi isipokuwa ni kuvizingatia. Waljam'u baina nususihima, na kukusanya baina dondo zake. Wa hadha la yakunu illa an tariqi ahli alilmi, na hili haliwi isipokuwa kwa njia ya ahli alilmi, yani kuweza kuizingatia Qur'an, kuweza kuifahamu Qur'an, kuweza kuifanyia kazi Qur'an inahitaji mtu kuyafahamu haya na kuyaelewa na kuyatabikisha kupitia kwa ahlul ilm. Fa ahlul ilmi hum a'lamu bikitabillah, ahlul ilmi ndio wenye kujua zaidi kitabu cha Allah, wa bisunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na wenye kuzijua vizuri sunna za Mtume. Kwa hiyo wewe ukitaka kuifahamu Qur'an, watizame ahlul ilmi ambao wakubwa ni masahaba ridwanullahi alayhim. Vipi walimfahamu Mtume? Vipi walimuelewa Mtume? Vipi walitabikisha yale ambayo Mtume aliyotaka mbele yao na Allah karidhia? Ukisema kwamba kuna jambo la kusherehekea na kufurahia mazawa ya Mtume, jiulize wale masahaba ambao ni wenye elimu katika umma huu kuliko wote, je, waliyafanya haya na wao ndio wenye kumpenda Mtume zaidi kuliko sisi? Huku ndo kuifanyia kazi Qur'an na huku ndo kuifanyia kazi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa hawa ahlul ilm. Washaitanu arrajimu ya ibadallah harisun ala ighwa'i nnas wa idhlalihim, na shaitani aliyefukuzwa, enyi waja wa Allah, ni mwenye pupa katika kuwalaghai watu na kuwapoteza, ni mwenye pupa mno. Shaitani amechukua ahadi kabisa, thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim, nitawaendea mbele yao, nyuma yao, kuliani kwao, kushotoni kwao. Anamwahidi Allah, wala tajidu aktharahum shakirin, wala hutowapata wengi wao ni wenye kushukuru. Kwa hiyo shaitani ni mwenye pupa juu ya kuwalaghai na kuwadanganya watu na kuwapoteza.
Wa ala bu'dihim an kitabillah, na katika kule kuwaweka mbali na kitabu cha Allah, wa an sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kumweka mbali wanadamu Waislam na sunna ya Mtume. Ikawa kazi yao ni kuzusha, kila siku wanakuja na mapya. Leo wamezusha maandamano, kesho wamezusha siasa, kesho kutwa wamezusha maulidi, kesho kutwa. Alhasil wao wapo katika kuzua tu na kuacha yale ya sunna. Fashaitanu ma yuridu laka alkhaira, shaitan hakutakii khairi. Washaitanu huna almuradu bihi aljins, na shaitani makusudio yake hapa ni jinsi, ni jinsia. Ma huwa iblisun faqat, si ibilisi tu peke yake, bal iblis wa junuduhu, iblis wa junuduhu min al-insi wal jinni, ibilisi na majeshi yake katika wanadamu na majini. Wa hum la yuhsihum illa Allah, na hawa hakuna anayewadhibiti isipokuwa Allah azza wa jalla. Kathratun haila, ni wingi uliokuwa mkubwa sana. Mashaitani hawa, kuna mashaitani watu, kazi yao ni kuwarubuni na kuwadanganya watu, kuwatoa katika njia haki na kuwapeleka katika njia batil, kuwatoa katika uongofu na kuwapeleka katika maasi, kama Allah alivyosema, shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhi zukhrufa alqawli ghurura, mashaitani wa kijini na kibinadamu wanapeana wao kwa wao maneno matamu ya mapambo ya kudanganya. Fashaitan ma yuridu laka bil khair, shaitani hakutaki khair. Kama qala Allah azza wa jalla, kama Allah alivyosema, qul a'udhu birabbin nas, sema najikinga kwa Mola wa watu, maliki nnasi, mfalme wa watu, ilahi nnasi, mwabudiwa wa watu, min sharri alwaswas, najikinga kutokana na shari ya mwenye kutia wasiwasi. Alkhannas, nani? Mwenye kurudi nyuma. Ikiwa mtu atasimama sawa, atathubutu katika msimamo wake, anarudi nyuma. Khannas, mwenye kujificha. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ambaye anatia wasiwasi katika vifua vya watu. Min aljinnati wannas, katika majini na watu. Min aljinni wa min alins, min aljinnati wannas, ay min aljinni walins, ni katika majini na wanadamu. Shayatinul jinni wa shayatinul insi kathira, mashaitani wa kijini na mashaitani wa binadamu ni wengi sana. Bikathratin haila, bilmalayin, wako kwa mamilioni. Waliyadhu billah. Wa kulluhum kalimatuhum wahida, wote neno lao ni moja tu. Wa da'watuhum wahida, da'wa yao ni moja, ulingano wao ni mmoja tu. Fi dhalali almu'minin, katika kuwapoteza waumini, wa idhlali almuslimin, na kuwapoteza Waislam, wa ibaduhum an hadha alquran, na kuweka mbali na hii Quran. Unamkuta mtu kuto yuko na magazeti, kuto yuko na habari za wasanii, kuto yuko na habari za mipira, hana Muislamu analojua katika dini yake, sio sira yake wala tauhidi yake wala akida yake wala manhaji yake wala muongozo unaomfaa katika dunia yake na akhera yake. Yeye yuko na wanamuziki tu, huyu mkali, huyu mbovu, yuko na mipira tu, ligi hii UEFA, hivi sasa Manchester, Arsenal, Barcelona, sijui nani, yuko na mipira. Mwanamke yuko na movie za Kihindi tu, sijui Shakuri ameshkuna. Upumbavu na ujinga. Hawa wote ni mashaitani, hawa wote ni mashaitani wanaokutoa katika njia ya usawa. Qur'ani yako ikoje? Unaweza kuisoma vizuri Qur'an, unaijua maana yake, unaizingatia, unaifanyia kazi. Hili ndio lengo la kuumbwa kwetu sisi. Haya masiku yaliyokatika, maanake kuna sehemu tunaelekea, kuna maisha akhira ambayo tunayafuata. Sasa ikiwa mwanadamu hajiandai katika hii dunia kwa kuishi katika mwongozo wa Allah azza wa jalla, kipi anachokitarajia katika maisha ya akhira? Wanatarajia nini wewe? Qur'ani huisomi, sunna za mtume huzijui, hukai madarasani ukajifunza dini yako, huwatafuti walimu ukawauliza mambo yako. Wewe upo tu unaishi, leo kuna hiki, kesho kimeingia kile, fashion hii, ligi imeisha, unasubiri msimu ujao, mpaka unakufa na kuwa katika hali hii. Au wengine siasa tu, siasa, siasa, siasa. Qala, anasema wa idlalu almuslimin, lengo lao ni kuwapoteza Waislamu, wa ibaduhum an hadha alquran, na kuweka mbali kwa Qur'ani hii, wa an ad-din wa an sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kadhalika kuweka mbali na dini na kuweka mbali na sunna za mtume alayhi salatu wassalam. Wayatuna bisuwarin shatta, na wanamjia au wanakuja kwa sura tofauti tofauti, wa biashkalin mutanawwi'an, na kwa maonekano tofauti tofauti, aina mbalimbali, wa biasalibi, na pia kwa njia mutanawwi'an, bitarghib, mtu anakurakibisha, anaweza kuvuta mtu katika bid'a kwa maneno mazuri. Unaonaje tukamsalia mtume? Hawa mawahabi wana matatizo, hawampendi mtume.
Lakini ya mambo ya kufanywa wala yamo katika Qur'an wala yamo katika Sunna, wala ahlul ilmi ambao ni masahaba wa mwanzo hawakuyafanya wala hawakuyatenda katika uhai wao. Au mtu atakuhimiza ukakope mikopo ya riba na akakwambia kwamba pale kuna Islamic benki, hakuna hivi, sijui kuna shekhe fulani kasema inafaa, au mwanamke kuibadilisha maumbile yake, au mtu kutohifadhi stara yake, au wanakuja kwa sura tofauti kwa kukuraghibisha na kukuogopesha, bilraghbati warahba bilunfi washidda au bilmughriyati, kwa ukali na uzito au kwa vyenye kudanganya, vyenye kurubuni. Faala almuslim an yakuna harisan ala salamati nafsihi, ni juu ya Muislam awe ni mwenye kupupia juu ya salama ya nafsi yake. Tazama akhira yako ndugu yangu. Idha lam tudafi an nafsika, ikiwa wewe huwezi kuihami nafsi yako, vinakuja vishawishi, wanakuja wadanganyifu, wanakuja watu waongo wenye sura ya dini, wewe huwezi kuihami nafsi yako. Wa an qalbika, huwezi kuhami moyo wako. Wa an imanika, na imani yako. Fa anta adhaf min an tudafi an ghairika, ikiwa wewe huwezi kuihami hata nafsi yako, wewe ni mdhaifu mno hata kumhami mwenzako mwingine. Idha kana al-insan aslama nafsahu lishaitan walhawa wama istataa yuwajiha shayatin al-ins wal jinn, ikiwa mwanadamu amesalimisha nafsi yake yote kiukamilifu kwa shaitani na matamanio yake, hakuweza kupambana kukabiliana na mashaitani wa kijini na kibinadamu, wa ayudafi an nafsihi, na hakuweza kuihami nafsi yake, fahuwa ajaz min an yudafi an al-ummati an ad-din, huyu ni mshindwa zaidi, ni mwenye kushindwa zaidi, wala hawezi kuihami umma huu na kuihami dini. Fantabihu ya ibadallah, kwa zindukeni enyi waja wa Allah, zindukeni enyi waja wa Allah. Intabihu shayatin al-insa wal-jinna alladhina yuriduna lakum ash-sharra wal-bala, zindukeni kwa hawa mashaitani wa kijini na kibinadamu ambao wanakutakieni nyinyi shari na mabalaa. Wayuriduna lakum al-i'rad an kitabillah, na wanataka mkipuze kitabu cha Allah, wa an sunnati rasulillahi alayhi salatu wassalam, na pia mzipuze sunna za Mtume. Wahdhar ya abdallah an yatiya alquranu yawma alqiyama wa huwa khasmuka, tahadhari ndugu yangu, tahadhari ewe mja wa Allah, kuja Qur'ani siku ya kiyama hali yakuwa ni mgomvi wako. Yazujju biqafaqa ila an-nar au yazuju biqafaqa ila an-nar wal iyadhu billah, inakusukuma na kukupeleka kwa kichogo chako, kupeleka katika moto wa Allah. Allah tukinge na jambo hilo. Falquranu hujjatun laka au alayka, kwa hiyo Qur'an ni hoja kwako wewe kukuhami au dhidi yako. Ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Mtume alisema, ewe Rabbi, Mola wangu, hakika watu wangu wamefanya Qur'ani ni kitu cha kuhamwa. Fa anta la tanju min hadha alhajri illa kama qulna, kwa hiyo wewe huwezi kuokoka na huu muhamo ambao Mtume kamshtakia Mola wake isipokuwa kama tulivyosema, idha qara'tahu, utakapoisoma Qur'an, watadabbartahu, na ukaizingatia Qur'an, wa amilta bihi, na ukaifanyia kazi Qur'an. Idha kana kadhalika fahuwa hujjatun lak, ikiwa ni hivyo Qur'an itakuhami, Qur'an itakuwa ni hoja kukutetea wewe. Min hujjatin alayka ila hujjatin laka, haitakuwa ni hoja dhidi yako wewe, bali itakuwa ni hoja kukuhami wewe. Qara'tahu wa tadabbartahu wa amilta bihi, kwa kuwa umeisoma na umeizingatia na umeifanyia kazi. Al-a'mal a'maluka, ndugu yangu, matendo ni matendo yako. Hinama tu'rad ala alkitab wa ala sunna fakulluha muwafaqu lilkitabi wassunna, muwafiqatu lilkitabi wassunna. Matendo yako yatapodhihirishwa juu ya kitabu, juu ya sunna, yote yawe ni yenye kuafikiana na kitabu na sunna. Na hiyo ndio nukta ambayo tutakuondokea katika makta inayokuja. Ndugu zangu, tuhakikishe tunashikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na haya hayapatikani isipokuwa kwa kuifahamu Qur'an na kuifahamu sunna, na hayo hayawezekani isipokuwa kwa kukaa madarasani, kwa kukaa kujifunza dini yetu, kuwasikiliza ahlul ilmi, kuwasikiliza yale ambayo wanatuongoza yenye kufungamana na dini yetu. Biashara yako ijue halali wake, familia yako ujue majukumu yake, Mola wako ujue kumwabudu, akida yako, itikadi yako, dini yako iwe ndio msingi mkubwa katika uhai huu. Nasallallahu salamata wal afia.
Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Jazakumullahu khairan.